Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhabal hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Watukufu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tuliyosoma na ya 20, bado tukiwa ndani ya surati Al-Ahqaf. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru, kumbuka ewe Muhammad siku ambayo tutawawekea wazi wale ambao wamekufuru kwenye moto, au tutawekea wazi moto. Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, na huku wakiambiwa mmekwisha vimaliza vizuri vyenu katika maisha ya dunia. Wastamta'tum biha, na mlistarehe navyo vitu hivyo. Falyawma tujzauna adhabal hun, basi leo mtalipwa nyinyi adhabu ya fedheha. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi, kwa sababu ya vile mlivyokuwa mkifanya kibri katika ardhi. Bighairi alhaqi, pasi na haki, wa bima kuntum tafsukun, na kwa sababu ya vile mlivyokuwa mkifanya ufuska na uchafu. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru, kumbuka siku watakapowekewa wazi wale ambao wamekufuru, ala nari, juu ya moto. Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, wakiambiwa kwa kukebehiwa kwamba mmeshamaliza vizuri vyenu vyote katika maisha yenu ya dunia. Maana akhera sasa hakuna zuri jingine lilobaki, kwa sababu yote mlishayamaliza, mlishayapata katika maisha yenu ya dunia. Wastamta'tum biha, na mlistarehe nayo mambo hayo mazuri duniani. Falyawma, basi leo, tujizauna adhabal hun, mtalipwa adhabu ya fedheha. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi, kwa sababu ya vile mlivyokuwa mkivifanyia kibri katika ardhi, katika mali, katika nafasi, watoto. Bighairi alhaqi, mlivifanyia kiburi hivyo katika ardhi pasi na haki. Wa bima kuntum tafsukun, na kwa sababu ya vile mlivyokuwa mkifanya fuska na uovu katika ardhi. Leo mtalipwa adhabu ya fedheha, mtalipwa adhabu ya fedheha Ambayo adhabu hiyo ni malipo kwa yale aliyokuwa mkiyafanya katika kibri. Mtu akawa ana maisha yamenyokea na waona wenzio ni wapumbavu. Yule ambaye amepewa ilmu anaona wenzio ni wapumbavu, anafanya kibri katika alichopewa na Allah katika ilmu. Alipewa watoto hivi hivyo, kufanya kibri. Allah tuhifadhi na hayo. Na haya katika sifa hizi Allah anawazungumzia makafiri kama ilivyoanza aya hii, wa yauma yuradu alladhina kafaru. Siyaki ya maneno haya ni kwa makafiri kwa sababu ndio ambao wanajifakharisha kwa dunia. Muislamu mwenye imani anaponyookewa na mambo yake ya dunia anaona ni neema kama neema nyingine za Allah, asihitaji kiburi, asihitaji kudharau wengine. Lakini kafiri kwa kukosa kwake imani na matarajio ya akhera, anapokunjuliwa neema fulani, basi hujifakiri kupitia neema hizo. Na ndiyo siaki hapa imewazungumzia hasa kwa kule kujifakiri kwao kwa neema za Allah. Allah kama anawaambia mjifakharisha tayari duniani, mstarehe tayari, adhhabtum tayyibatikum, mshamaliza nyinyi, mshapata mazuri yenu fi hayatikum dunia, katika maisha yenu ya dunia. Huku hamna mazuri tena akhera. Ad-dunya sijnul mu'min, si ndivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dunia ni korokoroni kwa muumini, ni kama ilivyokuwa jela ya muumini. Maana muumini chochote kinachokuta kwake ni kheri, akipata wasaa wa amani ni kheri, akipata dhiki ya maisha kwake ni kheri. Lakini kafiri anapokunjuliwa dunia ndo aona amefika. Waljannatu lilkafir, na pepo ni jela hatuipata kafiri, ataitamani lakini hatuipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakuwa wameshamaliziwa na Allah kupewa mazuri yao katika dunia. Na Allah alivyokuwa mwadilifu anawakunjulia dunia anayoitaka na asiyoitaka. Allah anampa dunia anayoitaka dunia na asiyoitaka. Waweza wala usiwe na juhudi kubwa ya kuitafuta dunia, lakini Allah ukaona unachokifanya, hata uuze majivu wewe dunia yako itakuwa sawa, kwa sababu Allah alitaka uibaki dunia. Lakini akhera hapewi isipokuwa yule ambaye Allah amemtakia kheri, isipokuwa yule ambaye Allah amemtakia kheri katika waumini. Kwa hiyo kafiri hawezi kupewa akhera, yeye neema zake atamalizia hapa hapa duniani, atakula vizuri, atavaa vizuri, ataishi pazuri, kwa sababu wao wanamaliziwa, kwa sababu wana mema ya kijamii wanayofanya makafiri duniani. Waweza ukakuta kafiri anashughulikia jamii kuliko hata muumini. Kwa hiyo kwa uadilifu wa Allah tabaraka wa taala, vile alivyoifanyia jamii katika mazuri, Allah anamzidishia dunia yake neema. Utakuta kafiri kakunjuliwa dunia, kwa sababu na yeye pia jamii anaiangalia, anawatibia watu visima wahitaji, anatoa pesa kutibia wale wasiokuwa na uwezo wa matibabu, bali anawasaidia wasiokuwa na vyakula, kuwapa vyakula. Kafiri, lakini anafanya mambo ya kheri duniani. Allah hamwachi hivi pia, amemnyima akhera, lakini dunia yake hawezi kunyima hata kudunia. Sasa kama kafiri ananyooshewa dunia yake kwa sababu ya kusaidia wengine, je, Muislamu akiwa na tabia hii nzuri njema yenye kumridhisha Allah atapewa dunia yake na vile vile atapewa na akhera yake. Allah atujalie katika hao. Wadhkur akha Adin idh andhara qaumahu bil ahqaf وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Wadhkur akha Ad, kumbuke ewe Muhammad ndugu wa Ad. Ndugu wa Ad aliotajwa hapa ni nani? Nabii Hud. Wa ila Adi akhahum Huda, tumempeleka mtume kwa kabila la Adi ambaye ni ndugu yao anaitwa nani? Hud. Hud ambaye kabila lake ni la Ad, walikuwa wakiishi katika sehemu inaitwa Ahqaf, sehemu za Yaman. Allah tabaraka wa taala watu hawa aliwaumba kwa neema nyingi alizowapa. Aliwapa mali, aliwapa nguvu, aliwapa umri mrefu, aliwapa maumbile makubwa. Neema nyingi nzima Allah tabaraka wa taala aliwapa watu hawa. Lakini neema hizo za nguvu, kupewa umri mrefu, maumbile makubwa, lakini hawakutumia katika kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hizi. Ndipo Allah tabaraka wa taala alipomtuma miongoni mwao bwana mmoja anaitwa Hud ili akawaufishe ndugu zake wa kabila la Ad. Ndio hapa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo Mtume anasumbuliwa sana na kufaru Quraish pale Makka. Makufaru pale Makka wakimsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anachomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale jamaa zake pale hawakubali, bali wanapanga mbinu mpaka za kuua. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, walipopanga hila jamaa zako ili wakutoe, ili wakudhibiti au wakuue au wakutoe, wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin, na wakakupangia hila chafu mbali mbali, lakini Allah ni bingwa wa kuzipangua mbinu na hila mbaya mbaya zilizopangiwa, kwa sababu yeye ni bora wa kupangua hila. Mtume mpaka kipindi kingine akajaliwa na Allah tabaraka wa taala, wala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Yaelekea sasa utajiangamiza Muhammad, wewe wataka lazima hawa watu wako wa kuamini, uwe nao pamoja, wakupende. Hawa tayari wameshapigwa mihuri na Allah kwenye nyoyo zao, usiumie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huzuni kubwa kwa watu wake, aliwapenda sana ndugu zake ili wapate huda ya Allah tabaraka wa taala katika kheri, lakini wao wako hivyo. Mwisho wa yote Allah kumfanyia taslia na maliwazo, ndipo akawa anamtajia visa vya mitume wenziwe waliokumbana nayo zaidi ya yeye. Ili lengo la Allah nini? Ni kuutuliza moyo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye pia si peke yake katika vitu hivi, wenzie waliotangulia pia walikutana nao, kina Hudi, kina Saleh, kina Ibrahim, kina na hapa anamtajia mtume wa Allah tabaraka wa taala Hud, kumtuliza mtume. Wadhkur akha Adi, kumbuke ndugu wa Adi, idh andhara qaumahu, pale alipowaonya watu wake, bil ahqafi, katika sehemu ya Ahqafi, ni sehemu ambayo ilikuwa na vichuguu na milima ambayo vina changarawe changarawe, ndio maana inaitwa Ahqaf. Kathiru rama, ni sehemu ambayo ilikuwa na vijiwejiwe vidogo vile na jabali na milima ile chungu nzima. Waqad khalat an-nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfihi, kwa hakika yalipita maonyo mbalimbali mbele yake na nyuma yake. Huyo nani? Huyo Hud. Alla ta'budu illa Allah, akiwaambia watu wake kwamba simwabudu yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Inni akhafu alaykum, mimi naichelea naogopa kwenu nyinyi adhaba yaumin adhim, adhabu ya siku kubwa, naiogopa sana kama mtaendelea na haya mnayofanya ya kuabudu asiyekuwa Allah, mnaendelea kupatwa na adhabu ya siku nzima.
Ambayo ni siku ya Kiyama. Ay hadharahum Hud alayhi salatu wassalam qailan lahu, Hudi aliwatahadharisha hayo kwa kuambia bi alla ta'budu illa Allah, kwamba msimwabudu isipokuwa Allah. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, mimi naogopea kwenu nyinyi adhabu ya siku iliyokuwa kubwa, ambayo ni siku ya Kiyama, siku ambayo haitofaa mali wala watoto. Qalu, wakasema, jawaban liindharihi, kujibu yale maonyo yake, ajitana litafikana an alihatina, je, umetujia wewe ili utuepushe sisi kuabudu miungu yetu, ili utukataze sisi kuabudu miungu yetu. Fatina bima ta'iduna, basi tuletee yale uliyotuahidi, in kunta min as-sadiqin, ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema kweli. Qalu ajitana litafikana an alihatina, ay jitana ya Hudu litusarrifana an ibadati alihatina, je, umetujia kwa lengo la kutuepusha kuabudu miungu yetu? Yuradu minhu tasbihu wa tajbir lima daahum ilayhi, wakikusudia kwamba kumfanya ni mpuuzi, kwamba yani wewe umetujia lengo lako kubwa ni kutuepusha sisi, kutuzuia sisi tusiabudu miungu yetu, kwa lengo la kumfanyia kwamba yeye ni mpuuzi wa akili. Sisi tuabudu miungu, wewe watuambia wewe Mungu mmoja, Mungu mmoja huyo ataweza vipi? Huyo huyo kwenye riziki aokoe, huyo huyo kwenye maradhi aokoe, huyo huyo kwenye watoto aokoe, huyo hatutokuchosha, tumemwekea hawa. Ma na'buduhum illa liyukarribuna ila Allahi zulfa, na wala sisi hatuabudu haya masanamu kwamba ndio Mungu moja kwa moja. Haya inakuwa ni wasai, ni njia kwa pita ili watufikishie salamu zetu na ibada zetu kwa Allah tabaraka wa taala. Ndivyo walikuwa wakitakidi hivi washirikina. Fatina bima ta'iduna, basi tuletee yale ambayo umetuahidi, in kunta minas sadiqin, ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema kweli. Hudi aliwaahidi kwamba wamwogope Allah kama ilivyopita huko nyuma, msipofanya hivyo na endelea kwa ninyi kuna adhabu nzito, adhabu ya siku nzito. Kwa hiyo wao wakaona kwamba walimwambia sisi tunataka tuione hiyo siku, tuletee, isiwe wasema tu kuna siku kubwa, tuletee tuione ukubwa wake hiyo siku. Maneno tu kila siku wasema. Qala Ibn Kathir, istajalu adhab Allahi wa uqubatahu istib'adan minhu liwuqu'ihi, walitaka haraka hiyo adhabu iwafikie, lakini lengo lao ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba haiwezekani. Fatina bima ta'iduna, tuletee basi tuone maneno nini, tuletee tuione hiyo adhabu ili tujue kweli wewe wasema kweli. Na wao walikuwa na yakini kwamba Hudi anayoyasema haiwezekani, ndio maana nakwambia tuletee, ndio maana nakwambia tuletee. Maana yake wangelikuwa na yakini wasingesema maneno hayo, lakini walikuwa wakimpendeleesha na kumuonyesha kwamba hakuna lolote ambalo unasema litakuwepo. Qala innama al-ilmu inda Allah, akasema hakika si nyinginelo ilmu ya siku hiyo ipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Al-ilmu imekuja kwa maarifa, kuonyesha kwamba hicho kinachozungumzwa elimu yake. Al-ilmu dhalika al-amru, umeona kwa sababu imekuja kwa maarifa, lakini vile vile imekuja kwa uslubu al-hasri, inama, kwamba ilmu ya hayo yanayozungumzwa yote yamefungamanishwa na Allah peke yake, si mtume ambaye anajua kwamba kipi kitatokea baada ya dakika fulani mbele au siku fulani au mwezi fulani. Hakuna anajua hilo, hakuna Anajua hilo. Qala innamal ilm, na imekuja kwa msisitizo na tawkid katika hili. Hakika si vinginevyo, al-ilmu inda Allah, ilmu ya hayo yote yapo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kitaka mimi niwaletee adhabu, mimi najua nini? Wa uballighukum ma ursiltu bihi, mimi nafikisha yale ambayo nimetumwa pekee, ndiyo kazi yangu. Wa uballighukum ma ursiltu bihi, mimi nawafikishieni yale ambayo nimetumwa kwayo. Niliyotumwa kwayo ni kujawaambia anibudullaha rabbi wa rabbakum, mwabuduni Allah ambaye ni Mola wangu na Mola wenu, ndicho nilichotumwa. Lakini kujua kwamba lini mwenye kumkosea Allah ataadhibiwa au kiyama kitafika siku ipi, innamal ilmu inda Allah, ilmu ya hayo yapo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa uballighukum ma ursiltu bihi, na nawafikishieni yale ambayo nimetumwa kwayo. Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi nawaoneni nyinyi ni watu ambao mnajingika, watu ambao ni wajinga, hamjitambui kabisa. Juhal minan nas, watu wajinga kabisa. Imekuja kwa fi'l mudhari, walakinni arakum qauman tajhalun, ambayo imekuja ni jumla wa jumlatul fi'li wal fa'il fi mahalli nasbi sifatu ala qaum, ala qauman au sifatu na'tu li qauman, taqdiruhu walakinni arakum qauman jahilin, lakini mimi naona watu ambao nyinyi na sifa ya ujinga. Imekuja kwa fi'l mudhari lidalalati ala tajaddud wal istimrar, ambao ujinga wao yeye huja alidai kwamba hauishi, kila aliyofanya juhudi, lakini anakubali na ujinga wao, kila anavyoelekeza hivi anawakuta ni wajinga. Kama si wajinga ni nini? Hali ya kuwa anawaambia waone siku nzito kutoka kwa Allah, wao wanaitaka waione ili wahakikishe. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim, nipo au tumeruka? Naam, wao wametaka adhabu, wanataka washuhudie adhabu. Hud kwa kuwa yeye ni mtume, ana huruma na wanajamii, anawalingania. Yeye hakutaka kuwaombea dua mbaya wafikiwe na adhabu. Yeye alibakisha hilo kwenye ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hawa watu walipatwa na ukame mkubwa sana kwa muda mrefu. Katika moja mtihani Allah aliwapa watu wa Ad, aliwapa mtihani wa kukosa mvua muda mrefu. Ikawa kuna kipindi kirefu kimepita hamna mvua wala hamna kiwingu cha kuonyesha kuna dalili ya mvua. Kwa bahati siku moja kukatokea wingu. Walipoona wingu wote wakatoka kushangilia na kufurahia kwamba leo kuna mvua. Na mambo haya tunaweza kuyaona ya ajabu, lakini nchi za majambo haya majangwani ni kawaida. Kule Sudani ambapo tumekaa au Saudia pia ni miji ambayo inakosa kosa mvua, sio kama huko kwetu. Siku mvua ikinyesha ni furaha, magari njiani yapiga honi, pipi pipi, watu washerehekea, wale wanaenda huku na kufurahia. Lakini sisi kwa kuwa mvua ni mara kwa mara tunaona kawaida. Kwa hiyo watu wa Adi nao vile vile walipoona kiwingu kile, Allah anasema falamma ra'au 'aridan, pindipo walipoona wingu limetanda, mustaqbila awdiyatihi, likielekea yale mabonde yao. Audia ni jamu wadi, wadi na jamu ya audia au midani. Mustaqbila awdiyatihim, Kile kiwingu kikawa kinaelekea kwenye mabonde yao, ambapo kule ndo maji huama, wakanywesha wanyama wenyewe wakanywa na mambo mengine. Qalu hadha aridun mumtiruna, wakasema hili ni wingu ambalo linatuletea mvua. Wakaambia hili ni wingu ambalo mumtiruna, kutunyeshezea mvua sisi. Na kweli lilikuja wingu vile vile ambalo walikuwa wakizoea mara kwa mara kuliona likifuka kama vile, basi umeshajua kama wingu la kawaida. Qalu hadha aridun mumtiruna, wakasema hili ni wingu lilotanda ambalo ni lenye kutunyeshezea sisi mvua. Bal huwa mastajaltum bihi, sio mvua hiyo, bali hayo ni yale ambayo mmeharakisha kuwajie nyinyi. Ndio hayo Allah tabaraka wa taala anawaambia malaika wake wawaambie, na yeye mwenyewe akisema kwamba hii sio mvua, haya ni yale mliyoharakisha yawafike. Si mlisema kwamba fatina in kunta min as-sadiqina, mletee adhabu ya Allah ikiwa wewe ni mkweli. Mlisema hivyo, mlitaka haraka. Kwa hiyo hii sio mvua, bali huwa mastajaltum bihi, bali hayo ni yale ambayo mliyaharakisha kuyataka. Rihun fiha, huo ni upepo ambao ndani yake adhabun alim, kuna adhabu ambayo ni nzito. Imekuja kwa nakra rihun, ambayo nakra hina tufidu tafkhim wa ta'dhim. Rihun asifatun adhimatun, tumeelewana? Ulikuwa ni upepo mkali mkubwa wenye kuvuma. Pamoja na ukali wake huo na ukubwa wake, fiha adhabu alim, ndani yake ukawa na adhabu ambayo yenye kuumiza. Ule upepo ulipoanza kuvuma, baadhi ya mufasirina wanasema watu wakaingia kwenye mahema yao na majumba yao kujificha ili upepo, kwa sababu upepo ulikuwa ulionyesha, ulikuwa ukichukua wanyama na wanadamu ukiwarusha juu, atakayeanguka chini amekatika kichwa amekufa. Kichwa. Kwa hiyo watu waliona watu kadhaa tayari kwa hivyo watu wakakimbia kwenye mahema yao ili kujilinda na adhabu ya upepo. Lakini upepo ukawa hivyo hivyo unafuata kule kule kwenye majumba yao na mahema yao, inang'oa vile vigingi, inang'oa mahema na inawatoa watu na inawachukua, inawatukisha kuwapeleka juu, akipigwa na ardhi hapo chini amekatika kichwa, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, fa amma aadu fa uhliku bitaghiya. Kwa hiyo ilikuwa ni upepo mkali, upepo ambao ulikuwa ukiwavunja, ambayo hii anasema rihun fiha adhabun alim, upepo mkali ndani yake kulikuwa na adhabu yenye kuumiza. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, katika sifa upepo huo unavunjavunja kila kitu kwa amri ya Mola wake. Tudammiru ni fi'il mudhari, tumeelewana? Ni fi'il mudhari marfu wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahira ala akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun jawaza taqdiruhu hiya yaudu ila rih, tumeelewana? Wa jumlatu al-fi'l wal fa'il fi mahalli raf'i na'tun lirih, tumeelewana? Maana yake rihun fiha adhabun alim mudammiratun, nati yake ilikuwa hivi, lakini nati imekuja kwa jumla, mudammiratun kulla shay'in bi amri rabbiha, ambao upepo ulikuwa sifa yake ni kuvunjavunja kila kitu kwa amri ya Mola wake. Vile ambavyo ilikuwa upepo hauvunji, vunja mahema yao, vunja nyumba zao, wabeba kuwapeleka juu, kuwabwaga chini, kuwavunja vichwa, kuwakata vichwa.
Yakabakia migongo tu imebaki kwenye ardhi, yale majivuno yao, zile fahari zao ikawa. Jamani, hiki kisa asimuliwa nani? Hichi kisa hiki asimuliwa nani? Asimuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake kwa lengo gani? Ibrahim kwa Mtume. Kwa nini anasimuliwa Mtume kisa hiki? Apate maliwazo, kuliwazwa, asione ni yeye tu alosibu. Angalia Hud alivyoteseka na watu wake mpaka Allah aliingilia kati. Anaambiwa Mtume, Allah hawezi kukuacha kwa sababu huyu hakumwacha. Amsimulia kisa chake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maana yake mwisho wa kisa Mtume alipata ahueni ya nafsi, akahema, kumbe sio peke yangu, kumbe nusura ya Allah itakuwa pamoja nami. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Hii ni ahadi ya Allah, anamwambia Mtume kwamba aliyafanya hayo kwa mitume wenziwe na yeye pia atamnusuru. Hali ilikuwa ni mbaya sana pale Maka. Kwa hiyo katika moja ya malezi ya Allah kwa mtume wake ilikuwa ni kumsimulia hivi visa vya mitume wenziwe, ma kuntu bid'an min ar-rusul, ili mtume asione kwamba ni pekee yalikuta haya katika mitume waliotangulia. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, upepo ambao unavunjavunja kila kitu kwa amri ya Mola wake. Fa asbahu, wakapambazukiwa, la yura illa masakinuhum, hakuonekani isipokuwa kunaonekana yale magofu yao na makazi yao tu, lakini wenye magofu na makazi yao hawapo. Ulipopambauka, Allah anasema la yura illa masakinuhum. Masakinuhum ndio naibul fa'il la yura, kwa sababu yura fil mudhari mabni lil majhul. Tumeelewana eh? Illa adatu istithna mulghatu la amala laha min al-i'rab, kwa sababu jumla ni manfia alafu naqisa. Jumla ni manfia, la yura, haijakamilika jumla. Kwa hiyo adatu istithna inayokuja hapo ni mulghatu la amala laha, kwa sababu lazima jumla ikamilike, inakamilishwa na kile ambacho kimekuja baada ya istithnai mulghat. Masakinuhum, na irabu yake masakin hapo inakuwa ndio nini? Naibul fa'il ya fi'li la yura, la yura illa masakinuhum, haikuonekana chochote isipokuwa kulionekana nini? Yale makazi yao na magofu yao yale, lakini wenyewe hawapo tena, upepo umemaliza kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alionekana wakati upepo ukivuma, alionekana uso wake kama umeghadhibika. Mama Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini Mtume waonekana inapovuma upepo uso wako na kama ghadhabu, huna furaha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, acha, ni kweli, kwa sababu upepo huu kuna watu waliadhibiwa kupitia upepo huu. Kwa hiyo inaendelea hasira za Allah tabaraka wa taala nazo zikaangukia kwa umma huu kupitia upepo. Ndio maana nakuwa na attention kubwa katika jambo hili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi ulipokuwa ukivuma upepo alikuwa akiomba dua, Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan.
Allah anakuomba ufanye kuwa ni upepo wa kheri na wala usifanye ni upepo wa adhabu, kwa sababu katika Qur'ani Allah tabaraka wa taala hizi pepo amezitofautisha kwa aina mbili. Inapokuja rihi inakusudia upepo wa adhabu kwa mufrad, rihun fiha adhabun alim, imekuja kwa mufrad. Jamu ya rihi ni jamu ya rihi ni Allah anasema wa arsalna riyaha lawaqi, imekuja kwa jamu, kwa mufrad, imekuja kwa jamu, ni upepo wa kheri wenye neema, na tunazipeleka pepo kupandisha mimea, kutoa mbegu ya mmea kwenye mmea wa kiume, kuupeleka mbegu ile kwenye mmea wa kike, ambayo mmea ule alafu unatoa maua na kuzaa matunda. Kazi hiyo inafanywa na upepo, lakini sio ile rihi ya mufradi, bali nini? Arriyah. Kwa hiyo mara nyingi unapoona katika Qur'an imekuja rihi kwa mufrad, basi ujue kwamba upepo huo ni ule wa adhabu, ghaliban hivyo. Na unapoona riyah, mara nyingi inakuwa ni upepo manana ambao unapeleka mawingu ili mvua inyeshe sehemu neema zipatikane. Qur'ani imekuja kwa usulubu wa maajabu sana. Qur'ani imekuja kwa usulubu wa maajabu. Tutazidi kuyaonyesha haya katika sura zinazofuata, katika aya ambazo zinafuata. Naam. Nasemaje? Kadhalika najzi alqauma almujrimin, vivyo hivyo ndivyo tulivyowalipa watu waovu, watu wanaofanya maovu. Vivyo hivyo, maana yake kama tulivyowafanya watu wa Ad, Muhammad, watu wako hawatushindi, tuna uwezo nao pia kuwafanya. Hebu puliza munkar Muhammad, usihofu wala usihuzunike nao, hao watu hawanishindi. Nimefanya haya kwa Ad, ambao hao Ad Allah alimsimulia Mtume akasema, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad ila madhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fi bilad. Hivi huoni namna alivyofanya Mola wako? Anakuwa Mtume kwa kuliwazwa kwamba hawa cha mtoto hawa Quraish vitu vyenyewe ni hivi sentimita ngapi? Ukuona Mola wako alivyowafanya watu wa Ad ila madhati al-imad, watu walikuwa na majibu makubwa makubwa, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, watu ambao Allah hajakuumba sampuli yao katika miji, ni watu wa mfano. Mijitu ilikuwa imeenda hewani, mijitu ilikuwa mipana ina nguvu. Achana na piramidi zilizojengwa na watu Firauni, kile cha mtoto ambao dunia leo inastaajabu pale Misri. Hizo ngoma na ngome za Adi ilikuwa ni maradufu ya zile piramidi pale Misri. Kipindi hicho hakuna winchi, hakuna fokolifti, hakuna sijui friji, hakuna chochote, lakini mijitu imejenga huku, imechonga mijabali na mijabali ndio nyumba zao. Leo Muhammad usumbuliwa na hivi hawa wakusumbua, wasikusumbue hawa. Kadhalika najzi alqauma almujrimin, vivyo hivyo tunalipa watu ambao ni wenye kufanya madhambi, kama tulivyowafanya watu wa Ad, hata hawa wa Muhammad tunaweza kuwafanya hivyo. Walaqad makkannahum fima makkannakum fihi, Allah anamwambia kwa yakini tumewamakinisha wao fima makkannakum fihi, katika yale ambayo hatukuwawezesha nyinyi wala kuwamakinisha nyinyi katika nguvu. Maana yake Waliopewa watu wa Adi makubwa kuliko waliopewa umma wangu Muhammad katika nguvu. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa afida, na tukawafanyia wao usikivu, uoni na nyoyo, ambavyo vitu vitatu hivi ni katika adawati idraki almaluma. Mwanadamu yote hujifunza kwa vitu vitatu: awe anasikia, awe anaona, awe na moyo. Mwanadamu yote anaelimika kupitia vitu hivi. Chukulia mtu kazaliwa hazungumzi, hasikii, tuelewana? Mtu anakuwa kwenye hali ngumu sana, yaani mtu ni bubu alafu haoni, ana uwezo wa kujifunza wote eh? Maana afadhali awe bubu awe anaona, atajifunza kwa kitendea kazi kimoja cha kujifunzia kuona. Au mtu awe haoni lakini ana kitendea kazi kimoja cha kusikia, ana uwezo wa kujifunza. Tena Allah alipofanya maajabu makubwa, yaweza ikawa mtu ana kimoja wapo akaweza kujifunza zaidi kuliko yule mwenye vyote, kama Sheikh Ibn Baz rahimahullah amekuwa ni mtu wa ajabu, pamoja na upofu alikuwa nao, lakini alikuwa ni marji katika ilmu na wengine wengi, kwa sababu Allah anapopunguzia huku kule alikopunguzia kuongezea kule maradufu. Kuna watu hawana neema ya macho, lakini anachosikia akiondoka kwenye masikio yake, anachohifadhi akiondoka, lakini hana macho. Yule mwenye macho ambaye anasoma ndo akahifadhi ukurasa mmoja unaweza kwa hivi nzima na pia alio uhifadhi. Kwani hamjaona watu ambao ni vipofu lakini wamehifadhi kitabu cha Allah wanawashinda wale ambao wana macho na wana masikio? Hizi ni neema kubwa ambazo mwanadamu amepewa katika ulimwengu, na mara nyingi Allah tabaraka wa taala anajifakharisha kwa mwanadamu pale anapotumia neema hizi vizuri, na mara nyingi Allah tabaraka wa taala humchukulia mwanadamu pale anapokuwa neema zake hizi za kujifunza amezitumia vibaya, kwa sababu wako wengi wamenyimwa hizi. Wewe umepewa, lakini hujifunzi kumtambua Allah, wewe utapambana na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akasema walaqad makkannahum, imekuja kwa kasam ambayo ni lamu waqi'atu fi jawabi al-qasam mahdhuf taqdiruhu wallahi laqad makkannahu, kwa hakika tuliwamakinisha wao, tuliwawezesha wao, fima makkannakum fihi, katika yale ambayo hatukuwawezesha nyinyi. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa afida, na tuliwafanyia wao kuwa na macho, masikio na nyoyo. Fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum, na wala haikuwasaidia chochote kusikia kwao wala kuona kwao, yani masikio yao hayakuwasaidia chochote wala macho yao wala afidatuhum, wala nyoyo zao, min shay'in, kwa chochote haikuwasaidia. Idh kanu yajhaduna biayati llah, pale walipokuwa wanazikanusha aya za Allah tabaraka wa taala. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, yakawazunguka wao yale ambayo walikuwa wakiyacheza shere, yakawazunguka yale ambayo walikuwa yakicheza shere mpaka kupatwa na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Walaqad ahlakna Hawlakum min alqura, kwa hakika tuliwaangamiza walio pembezoni mwenu katika miji. Wasarrafna alayati, na tulizibainisha ishara na aya, la'allahum yarji'un, ili wao wapate kurejea. Tuliwabainishia ishara na aya ili wapate kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura, kwa hakika tuliwaangamiza wale waliokuwa pembezoni mwenu katika miji, ambao ndio wao watu wa Ahqaf, ndio walikuwa pembezoni mwa Hijaz, watu wa Saleh, watu wa Saba, watu wa Lut, hao ndio walikuwa pembezoni mwao Makuraishi wa Maka, kwa sababu upande wa Yaman walikuwa ni watu wa Hud au Muad. Sehemu ya huku Kanaani kama waja Sham ilikuwa ni watu wa Saleh, watu wa Thamud. Na Shamu hiyo hiyo pembezoni kwa upande wa Yemen unakuta watu wa Saba. Kwa hiyo hao wote walikuwa wamezunguka ile Hijaz, na Allah aliwaangamiza watu hao. Kwa hiyo anasema walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura, kwa hakika tuliwaangamiza walio pembezoni mwenu katika miji. Wasarrafna alayati, na tulizibainisha aya na ishara mbalimbali, la'allahum yarji'un, ili wao wapate kurejea kwa Allah na kuwa watu wazuri. Falaula nasarahum alladhina ittakhadhu min duni llahi qurbanan aliha bal dhallu alayhim, mbona hawakuwanusuru wale ambao wamewafanya badala ya Allah kuwa ni vipenzi vya karibu na ni miungu kwa wao? Mbona hawakuwanusuru wao? Naam, imekuja laula ambayo ni imeingia katika fiili hapa, si ile laula ambayo inaingia katika ismu. Falaula nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillah, mbona hawakuwanusuru wale ambao wamewafanya badala ya Allah kuwa ni miungu wanaojikurubisha nao. Bali dhallu anhum, bali wao watawapotea siku ya Kiyama. Wadhalika ifkuhum, na huo ni urongo wao na uzushi wao. Wama kanu yaftarun, na yale ambayo walikuwa wakiyazusha, na yale ambayo walikuwa wakiyazusha. Ay fahalla nasaratuhum alihatuhum allati taqarrabu biha ila Allahi bizamihim, mbona ile miungu yao wanaodai kwamba ni ya karibu na wako karibu nayo katika ibada, mbona ilikuwa nusuru wao? Falaula nasarahum alladhina ittakhadhu min duni llahi qurbanan aliha, mbona haikuwa nusuru ile miungu yao walioitengeneza na kuiabudu badala ya Allah. Adhabu imewashukia, lakini miungu ile haikuonekana na nafasi yoyote mpaka watu wa Adi wote wakamalizika. Falaula nasarahum, mbona haikuwa nusuru alladhina ittakhadhu min duni llahi qurbanan aliha, ile ambayo walifanya ni miungu ya karibu badala ya Allah, mbona adhabu ilipokuja haikuwa nusuru wao? Bal dhallu anhum, bali ilijitenga nao. Hakuna sanamu hata moja iliyosema adhabu hii haifai, waacheni watu wetu, pamoja ilikuwa ikiabudiwa. Bali dhallu anhum, bali walijitenga nao. Masanamu yalibakia yalikusimamishwa na wao adhabu iliwapata Bila ya msaada wowote. Kwa hiyo hata watu wa Maka, maana yake bado anaelezwa Mtume, hata hawa jamaa zangu wa Maka makafiri hawa, adhabu inapokuja pia masanamu yao haitawasaidia, kama ni sawa wa kabila la Ad. Wadhalika ifkuhum, na huo ni uzushi wao, wa makanu yaftaruna, yale ambayo walikuwa wakiyazusha. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala akawa anamsimulia tena mtume wake kwa njia ile ile ya maliwazo habari za majini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona vurugu zimekuwa kubwa pale Maka katika dawa yake, makafiri wale wamempangia vikao chungu mzima kwa lengo la ima wamtoe au wamuue. Mtume alikimbilia kwenda Taif. Nafikiri ni habari maikumbuka nyote, imeelezewa sana katika kisa hiki. Mtume alikimbilia Taif kwa lengo huenda akapata nusura kule, watu ndugu zake wa Maka hawamtaki. Lakini yaliyomkuta Taif, akakumbuka yale ya Maka kwamba afadhali kule Maka haijafikia hii, maana kule Taif walitafuta wale wana wa haramu wale na watoto wale watoto machokora wale, akashambuliwa nao wampige mawe na wamtusi wamkimbize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatolewa Taif huku akisindikizwa kwa kuzomewa na kupigwa mawe na wale watu ambao si wastaarabu. Akaona afadhali ingebakia kule Maka, haijafikia hivi. Alipokuwa njiani Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiswali akawa anasoma Qur'an. Baadhi ya mufasirina wanasema ilikuwa ni qiyamu layli, anamlilia Mola wake amnusuru katika dini hii. Amekimbia kutoka Maka kwenda Taif, aliyoyakuta Taif akaona ni makubwa zaidi. Lakini wakati akiswali na akisoma Qur'ani, Allah tabaraka wa taala aliwaleta majini. Yasemekana majini walikuwa wametumwa na kiongozi wao Ibilisi, wallahu a'lam. Lakini Ibilisi alikuwa ameona tofauti katika dunia ambayo hajakuiona mwanzo. Alikuwa yeye na kundi lake wakienda mbinguni kwenda kusikiza habari za mbinguni. Kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Majini wanasema mwanzo walikuwa wanaenda mbinguni liyastariqu sam'a, ili wakaibie kusikiza habari za wahi. Kwa hiyo mengi waliyakosa, lakini machache walikuwa wakiyapata. Yale wanayoyapata wanateremka nayo ardhini kwa makuhani, alafu makuhani wale wanaelezea wanadamu hapa kwamba kutatokea jambo fulani, kama makuhani wa Firauna, makuhani wa Firauna waliponyaka habari kwamba atazaliwa mtoto wa kiume wa Bani Israili ambaye atakuwa ndio sababu ya Firauna kuangamia. Ni habari walizisikia. Firauna ndipo alipoweka kwamba lazima mtoto wa kiume wauawe kwa kulinda yule mtoto aliyoambiwa kwamba atazaliwa katika Bani Israili. Inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Ikafikia wakati sasa wakienda hawana utulivu tena, wanapigwa na vimondo, tofauti na mwanzo walikuwa wakienda wanapata habari wanarudi nazo. Wakawa wanaambiana, inna la nadri asharru urida biman fil ardi am arada bihim.
Rabbuhum rashada. Kuna nini duniani? Mbona habari tena tukienda twafukuzwa? Kuna shari imepatikana ardhini au Mola ametaka kheri kwa watu wa ulimwenguni? Ndipo alipotuma wasaidizi wake katika wale wa bora katika chini waangalie ardhini kuna nini, mbona mbinguni kuna mabadiliko, lazima kutakuwa na sababu. Ndipo alipofanya tawafu ya kuizunguka dunia mpaka wanafika Taif katika sehemu ya Tihama, wanakwenda kusikiliza maneno, wakaenda sikia kuna mtu anasoma maneno. Allah akawakusanyisha pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anatoka Taif, anafikiria arudi Maka au aende wapi. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wakawa wanamsikiliza Mtume, lakini Mtume mwenyewe hakujua kwamba kuna majini wanamsikiliza pale. Yeye akaendelea ibada zake, kumbe walikuwepo majini wengi tu pale wakisikiliza maneno yale ambayo Allah tabaraka wa taala ndio amenukuu hapa, anasema wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni, kumbuka Muhammad tulipoelekeza kwako kundi kubwa la majini, yastami'una al-Qur'an, wakisikiliza Qur'an. Falamma hadaruhu, pindi walipohudhuria, qalu ansitu, wakaambiana kwamba nyamazeni. Majini kwa majini wenyewe wanaambiana nyamazeni. Mtume hajui wala hawasikii, alikuja simuliwa baadaye na Allah tabaraka wa taala. Qalu ansitu, wakasema kuambiana nyamazeni, tulieni. Falamma qudiya, pindi ilipomalizika kusoma Qur'ani, wallau ila qaumihim mundhirin, wakageuza kurudi kwa watu wao kuwaonya. Walipoondoka pale majini, yasemekana walisilimu. Waliposilimu wakachukua dhima kwa bwana wao kuwa ni walimu kwa majini wenzao. Falamma qudhiya, pindi ilipomalizika kusoma, wallau, wakageuka ila qaumihim, kwenda kwa jamaa zao, mundhirina, kwenda kuwaonya. Walipofika wakakusanya majini wenzao, qalu, wakasema ya qaumana, enyi watu wetu, enyi jamaa zetu, enyi ndugu zetu, inna sami'na kitaban, sisi tumesikia kitabu cha maajabu, unzila min ba'di Musa, kimeteremshwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, hali ya kusadikisha yale yaliyo mbele yake, yahdi ila alhaqi, kitabu hicho kinaongoa kupeleka katika haki, wa ila tariqin mustaqim, na katika njia iliyonyooka. Ya qaumana, enyi jamaa zetu, ajibu dai Allah, mwitikieni mlinganiaji wa Allah ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakusudia Mtume. Ajibu dai Allah, mwitikieni mlinganiaji wa Allah, wa aminu bihi, na kumwamini yeye. Yaghfir lakum min dhunubikum, Allah atawafutieni dhambi zenu, wa yujrikum min adhabin alim, na atawalindeni na kuwakinga na adhabu yenye kuumiza. Waman la yujib da'i Allah, na yeyote ambaye hakumuitikia mlinganiaji wa Allah, falaisa bimujizin fil ardi, yeye si mwenye kushinda Allah katika ardhi, atapatikana tuna Allah. Inakuja kwa njia ya tahdidi. Sasa baada ya mwanzo ilikuwa ni njia ya targhib, yani ule usurufu rahbatan wa rahba, targhib wa tarhib. Waman la yujib da'i Allah, ambaye hakumuitikia mlinganiaji wa Allah, falaisa bimujizi, basi yeye hakuwa ni mwenye kumshinda Allah fil ardhi, katika ardhi, Walaysa lahu min dunihi awliya, na wala yeye hatakuwa na wa kunusuru, hatakuwa na wasaidizi wa kumlinda. Ulaika fi dhalalin mubin, hao watakuwa katika upotevu ulio wazi. Awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadir. Kisa hiki cha jini kumzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusikiza Qur'ani vile vile kikawa kimemliwaza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ikiwafedhehesha kufaru Makka kwamba Allah anamwambia Mtume, angalia mpaka majini wamemwamini Allah na kukuamini wewe, jamaa zako ambao ni katika jinsia yako, lakini mpaka leo pia hawana ufahamu wa kujua wewe ni mtume wa Allah. Yaani Allah anamuonyesha upumbavu wa jamaa zake pale Maka, binadamu wenzio, wengine babizo, wengine nduguzo, mpaka leo hawataki kuamini wewe ni mtume wa Allah. Majini wametoka huko wamekuja kuamini, si katika jinsia yako wewe. Mtume yote haya yakawa yanamliwaza na kumshusha ile hofu yake katika moyo wake. Awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqa as-samawati wal arda, hivi hawaoni ya kwamba Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi, walam ya'ya bi khalqihinna biqadiri, na wala hakutaabika kuviumba kwake, kuwa ni mwenye uwezo mkubwa, ala an yuhyiya al-mauta, juu ya kuwafufua na kuwahuisha waliokufa. Hivi hawaoni hilo? Allah hakuchoka katika kuumba mbingu na ardhi, wala hakutaabika. Awalam yarau anna Allaha biqadiri, hivi hawaoni kwamba Allah yeye ni mwenye uwezo? Imekuja kwa taukidi. Hivi hawaoni kwamba Allah ni mwenye uwezo mkubwa? Imekuja kwa taukidi kwa sababu khabaru anna imekuja kwanza, ni ismu fa'il, lakini vile vile imekuja ni majrur mahalla mansub hukman, marfu hukman, kwa sababu ni khabaru inna.